Lakini nasikia kuna neno linatakiwa tulijue sisi kama waamini tunayemtafuta Bwana. Neno hili kumcha Bwana, kumcha Bwana, tafsiri yake nini? Wana watoto walipika hapo wakasema faida ya kuhudhuria ibada kwa pamoja. Kama mlikuwa mnawasikiliza, kuna mambo muhimu pale waliyazungumza. Lakini wakati natafakari tujifunze nini, nikaja kusikia kitu kinanihimiza kusema kumcha Bwana. Watu wengi leo hawajui kumcha Bwana, ila wanajua kuhudhuria ibada, lakini bado hawajajua kumcha Mungu au kumcha Bwana. Sasa leo tutakapokuwa tunamaliza somo hili, kuna mambo kama manne au matano au sita yanayoonekana kwa mcha Mungu. Mcha Mungu. Nani anaweza akamjua mcha Mungu? Nani anaweza akajua kwamba huyu ni mcha Mungu? Nani anaweza akasema mimi namcha Bwana? Tuangalie kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9, Kumbukumbu la Torati. Na ndiyo hasa kinachomfanya mtu aitwe mtu wa Mungu kwa sababu ya kumcha Bwana. Ukitoa sura ya kumcha Bwana, huyo ni mtu tu wa Mungu ambaye aliwekwa duniani akawekwa, lakini hamchi Mungu. Kama kadhi dhalimu akasema, mimi ingawa simchi Bwana, lakini mjane huyu ananisumbua kila siku, nitatoka nimpe haki yake. Alikuwepo tu ni kiongozi, lakini hamchi Bwana. Inawezekana wewe mtu wa Mungu upo duniani, lakini humchi Bwana. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Mungu anasema hivi: na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kuzishika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidia katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nao mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba, uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandikwe juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana, niko mbele za watu wako ambao watu uliwaumba na wapo hapa, wana moyo, wana nafsi, wana roho. Ndani yao kipo kitu ambacho Mungu kina mahusiano ya karibu na wewe pia, lakini ndiyo wanayo maisha mengine wanaoishi. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya maneno haya ambayo Mungu ulitukumbusha ukasema nasi na sasa unasema na kanisa lako. Baba, yape kibali, yawezeshe kupata kueleweka vyema kwa watumishi wako. Nimeomba hivi na kuamini, amina. Kumcha Bwana, kumcha Bwana.
Hapa pana maneno mengi na mazito, ukiyaangalia ni maneno mengi na mazito, na ukiyafuatilia ndani yake kuna maelekezo mazito. Hawa wana wa Israeli walitoka katika utumwa, walitoka katika nchi ya utumwa, walitumikishwa kule na shughuli mbalimbali. Mungu alichukua hatua ya kuwatoa katika maisha yale, akawapeleka katika maisha mengine. Walipita katika jangwa, walipita katika maeneo magumu magumu magumu, mpaka wanafika mahali wanawaambia Kumbukumbu la Torati. Maana yake ni sheria za kukumbuka wanapovuka katika upande wa pili kwa ajili ya matumizi, ya kutumia na kuishi huko. Sasa hapa Mungu anazungumza habari ya kumcha Mungu, anazungumza habari ya maisha ya kumpenda Mungu, na anajaribu kueleza kiwango cha mtu anayempenda Mungu. Akazungumza maneno haya, na Yesu haya maneno alikuja kuyazungumza na mwanasheria. Alizungumza na mtu ambaye alisoma sheria na ameishi kuzishika kanuni na amri za Mungu. Yesu naye alikuja kumweleza maneno haya, na haya maneno aliyagawa katika amri kuu mbili, ya kwamba ili uwe salama unatakiwa ufanye mambo makubwa mawili. Yesu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Akasema na amri nyingine nayo inafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tunakuja habari ya kumcha Bwana iko katika maeneo haya, na mcha Mungu yuko katika maeneo haya. Lakini nini maana ya kumcha Mungu? Tulipomwangalia huyu mtumishi wa Mungu Ayubu, anasema kumcha Mungu ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Maana yake kumcha Mungu lazima kuzalishe hekima, na kumcha Mungu lazima kuambatane na kujitenga na uovu, yaani kuambatane na kuacha mabaya. Ayubu 28:28. Mwenzetu mmoja anaweza akasoma ili tupunguze maneno mwingi wa kufungua fungua Biblia. Ayubu 28:28. Ayubu anasema nini habari ya kumcha Bwana? Kumcha Bwana. Yes. Kwa hiyo kumcha Bwana ndiyo hekima. Mcha Mungu anapoingia katika mazingira ya kumcha Bwana, huyo ndio mwenye hekima. Na mcha Mungu anapata ufahamu katika hali ya kumcha Bwana. Anapoendelea kumcha Bwana ndipo anapopata ufahamu na ndipo anapopata hekima, na kujitenga na uovu ndipo kunapompa ufahamu. Hiyo maana ya kwanza. Kwa hiyo mcha Mungu atajitenga na uovu. Kwa hiyo hatua zake za kwanza, mpango mkakati wake wa kwanza mkubwa ni kujitenga na uovu, apate ufahamu namna ya kujitenga na uovu. Lakini tukiangalia tena, anasema Suleiman anazungumza kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, na wote wafanyayo hivyo wana akili njema na sifa zao zinakaa mbele zao. Lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Angalia Mithali 1:7. Maarifa yote anayoyapata mwanadamu yanaanza katika kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo maarifa yote mazuri unayoyaona unakutana nayo. Maana yake ukiingia katika habari za nguvu za Mungu zinapomjia mtu, zinampa vitu neno la maarifa, wakati mwingine linampa neno la hekima. Kwa hiyo unapoanza kumcha Mungu ndipo unapopata maarifa yote ya kumjua Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini unapomjua sana Mungu inapoletewa amani, na ndipo mema yanapokuja. Kwa hiyo ina maana uchaji wa Mungu au unapomcha Bwana ndipo unapopata maarifa. Unapomcha Bwana ndipo unapopata hekima. Nje ya kumcha Bwana unapata mambo yasiyompendeza Bwana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mithali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Ni kuchukia uovu. Naam. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mcha Mungu anachukia uovu. Mcha Mungu anachukia ubaya. Mcha Mungu hashabikii tu. Mcha Mungu sio shabiki tu. Mcha Mungu anakataa uovu. Mcha Mungu anakataa dhambi. Na silaha kubwa anayoitumia shetani, utende dhambi, Mungu akukatae. Kwa sababu shetani, Mungu akikaa na wewe, shetani hawezi kufuata. Utakapokaa na Mungu, shetani hawezi kukaa kwa kuja kwako, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Ukiwa na Mungu, moto ulao. Ukisoma kitabu cha Yohana 15:1-1 unaweza ukasoma pale. Kwa hiyo siri ya mcha Mungu ni kuchukia uovu, ni kukataa dhambi, ni kukataa maasi, ni kukataa uovu. Usishabikie uovu kwa sababu ni baba yangu, kwa sababu napenda sana huko, na uovu umejaa, dhambi imekithiri, dhambi inanuka, bado unasema napenda sana. Sio ucha Mungu huo, ni ushabiki. Yohana 15:1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Endelea. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu linamfaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Maana yake nini? Kaeni ndani yangu nami nikubali kukaa ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Sio katika ushabiki. Anayekaa ndani ya Mungu, anayekaa ndani ya Kristo, tafsiri yake amekaa ndani ya neno lake, amelifanya neno kuwa mwongozo wa maisha yake, anatakaswa na lile neno linalomjia. Huyo ndio mcha Mungu, huyo ndio anayemcha Bwana. Analiruhusu neno limtengeneze, anaruhusu neno limsogeze kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilipokuwa na tafakari mcha Mungu, tuna makusanyiko ya watu wengi leo, tuna waumini leo watu wa aina tofauti tofauti, tuna wanaokusanyika kwa kusudi tofauti tofauti. Kuna wanaokusanyika kwa sababu ya kwaya. Ndio maana mwingine leo umeme ulipokuwa haupo, sidhani kama hata amepiga makofi. Kuna mwingine leo kwa sababu umeme haupo ametoka zaidi ya mara tano nje. Mimi sinakaa naona ametoka zaidi ya mara tano, na hata sasa anawaza tena kutoka. Kwa hiyo mcha Mungu usipokaa ndani ya neno, usipokaa ndani ya huyu chanzo ambacho ni Mungu, usipokaa ndani yake, ina maana huna mawasiliano naye, huna mawasiliano. Kama huna mawasiliano naye, huwezi kupata nuru, huwezi kupata chumvi, huwezi kupata mema, si una mawasiliano naye. Kama hivi leo unavyoona kanisa lote limekaa giza, hatuna mawasiliano kabisa na chanzo cha umeme, hatuna mawasiliano, hatuwezi kuona mwanga. Tunaona kanisa lina giza kwa sababu tumetengana na chanzo, na kinachokwenda sasa, tunaweza tukang'oa hata vilivyopo, tunaweza tukakata hata na nyaya zilizopo, kwa sababu hakuna kinachoweza kutuzuia, kwa sababu kile chanzo kinachokaa pale hakipo. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo mcha Mungu ana tabia ya kukaa kwa huyo anayemcha, anakaa ndani yake, lakini sio anakaa tu. Anakaaje? Anakaa ndani yake kwa kulingana na maneno yake yanavyosema. Ndio basi, ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Ombeni lolote mtakalo, nani mtafanyaje? Mtatendewa. Shetani anachafua maisha ya mcha Mungu, anachafua maisha ya watu wanaomcha Bwana kwa kuingiza dosari inayoitwa dhambi. Inapoingia dhambi, anatengeneza mtenganisho kati ya wewe na Mungu, anakutoa kwa Mungu, ubaki kiumbe tu, ili aweze kukutumia anavyotaka. Kwa hiyo sifa ya mcha Mungu au anayemcha Bwana, anachukia uovu. Amen. Anachukia uovu, anaambatana lililo jema, analikataa lililo ovu. Sasa kuna mambo yanayoonekana kwa mcha Bwana, anayemcha Bwana. Jambo la kwanza, huyu mcha Bwana anakuwa na umoja na Mungu, anakuwa na umoja wa Mungu, awe peke yake, awe na watu wengine, awe kanisani, awe nyumbani mwake, awe sokoni, awe shambani. Huyu mcha Mungu muonekano wake ana umoja na Mungu ambao Yesu anaurejelea kama amri ya kwanza, Mathayo 22:36 mpaka 38. Ana umoja na Mungu, yaani wako shirika na Mungu, cha Mungu, cha Bwana. Mathayo 22:36 mpaka 38. Ndiyo. Naam. Katika Torati kuna amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, aha, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Nayo ya pili yafanana na hii, naam, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haya mambo mawili ndio yamekamilisha Torati, kwa sababu ukisoma amri 10 za Mungu, amri ya kwanza mpaka amri ya 4 si mpaka ya 5 inazungumzia habari ya Mungu. Ukija amri nyingine inazungumzia habari ya jirani yako. Maana yake anasema utasemaje nampenda Mungu wakati humpendi yule unayemuona? Biblia inamwita huyu mtu ni mnafiki na muongo, kwa sababu Mungu hujawahi kumuona. Kwa hiyo ukimpenda jirani yako, maana yake unampenda Mungu, kwa sababu jirani yako ndio unayemuona. Ndio maana mtu anayepiga mke wake anajipiga mwenyewe, na haiwezekani mtu ajipige mwenyewe. Ukiona anapiga kitu kingine, maana yake huyo na mke wake sio wamoja. Mkiwa wamoja, maana yake ukimpiga mke wako unajipiga mwenyewe, maana ukijipiga mwenyewe utaumia. Kwa hiyo tafsiri yake akilia ndio unalia wewe. Ukiona anampiga wametengana hapo, ndio maana anapata nafasi ya kupiga. Haleluya, haleluya. Ukiona mtu anamkosea Mungu, maana yake anamkosea Mungu kwa sababu wametengana na Mungu. Sasa na mtu anampiga mke wake, maana yake wanapompiga mke wake amemtenga kwanza, amemtoa kwenye mahusiano, alafu akitoka kwenye mahusiano ndio anapiga kitu kingine, kama anapiga boksi, kama anapiga kikapu, kama anapiga sijui kitu gani, kwa sababu amekitoa kwanza kwenye uhusiano, ndio anapata nafasi ya kukipiga. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapotoka kwa Mungu, mcha Mungu, ndipo unapoanza kumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo usishangae unapomtenda mtu Mungu dhambi, kwa sababu umetoka kwenye umoja na Mungu. Kwa hiyo akili zako haziwazi Mungu, mawazo yako hayawazi Mungu, moyo wako haumuwazi Mungu, maisha yako hayamuwazi Mungu, matendo yako hayamwangalii jirani yako. Tayari umetoka, ndio maana unaitwa mtenda dhambi. Haleluya, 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 haleluya! Pale unaocheza na mtoto, haleluya, wewe unacheza na mtoto. Amen, amen, amen. Yaani mawazo yake ndio yalikuhama. Sasa akawahi kuambia omba kichwa cha Yohana. Ndio tabia zao hao, wanatafuta yule ambaye unamwambia umecheza vizuri, ndio naomba bwana, anakupa uadui na yule asiyemtaka, anamwambia nenda kaombe kichwa cha Yohana. Hakawi kuambia lete kichwa cha Yohana, atakupa kichwa cha Yohana, alafu basi mawazo yake yanaishia hapo.
Kwa hiyo wewe mcha Mungu, maana yake unaanza kutengana na Mungu. Ukitengana na Mungu ndipo pale unapoanza kumkosea Mungu. Usipotengana na Mungu huwezi ukamkosea ambaye hukutengana naye. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani. Haleluya. Ukiona mtu ambaye anamkosea Mungu, ametengana na Mungu. Na anachokifanya shetani kwanza ni kukutenganisha na Mungu. Na njia nyepesi anayoitumia kukutenganisha na Mungu ni dhambi. Oh, mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu ndio unakuunganisha wewe na Mungu. Ukishaanza kutenda dhambi utaacha maombi. Ukianza kutenda dhambi utaacha ibada. Ukianza kutenda dhambi utasoma neno. Ukianza kutenda dhambi utaanza kuchagua vipindi vya kwenda. Ukiacha kuanza kutenda dhambi unaanza kuchagua makanisa ya kutembelea. Ukianza kutenda dhambi utaanza kuchagua wachungaji wa kuombea. Ukianza kutenda dhambi utaanza kutafuta vitu vinavyokufariji. Sema amen. Sema amina. Unakuwa pinzani. Maana mpinzani lazima atoke kwenye chama sahihi, chama kile, alafu anaanza kukikosoa alichotoka, anaanza kumtukana Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mke wake Ayubu anamwambia mkufuru Mungu. Kwa hiyo una umoja. Jambo lingine twende, jambo lingine twende. Roho Mtakatifu kuna mahali anatupeleka Luka 10:27-28. Huwezi ukamsema vibaya anayekusaidia. Haleluya. Yes. Kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana yake ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote huwezi kumwibia. Unayempenda kitu chake kipotea utampelekea, au sio? Nikiacha simu yangu utaniletea. Ukiona tu imeandikwa jina Mchungaji Madulago utanitafuta, utanitafuta. Si unanipenda? Kama unipendi ndio utaipeleka itokomee kabisa. Akome ubishi, asiangalie WhatsApp, asiangalie naipoteza. Sema amen. Kwa hiyo ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote utamtumikia na kazi zake utazifanya, na zinapoharibika utakasirika, na anapokosewa hutapenda. Ukiona mtu anakusengenya hakupendi, anayekupenda hakusengenyi. Ukiona mtu anamsema vibaya Mungu hampendi, anayempenda Mungu hamsemi. Mungu anapokosewa analia. Yesu akamwambia, haya mnasema tutoke, kuleni mwili wangu, kunyweni na damu yangu. Wakaondoka, walipoondoka kama 120 wakati mmoja. Baadaye anawauliza, na nyinyi mnataka kutoka mwende kwa nani? Na nyinyi mnataka kuondoka kama walivyoondoka hawa? Anasema Petro akamjibu, tuondoke twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Ndio maana kuna mwingine unamchapa kesho anarudi, kuna mwingine anakemewa kesho anarudi, kuna mwingine anatengwa kwenye ibada anakuja. Mpenda Mungu, ukimtenga leo haji milele. Anasema Yesu, imetimia. Ndio ndio nalitaka hili, nimelipata sasa, na ndio utaniona sasa. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Jambo la kwanza. Kwa hiyo kumcha Mungu kinachoonekana ndani yake ni kumpenda Mungu kwa viwango vya juu. Atatafuta viwango vya juu, atatafuta viwango visivyo vya kawaida. Nimpende mpaka naye anipende. Nimpende mpaka naye anipende. Nitampenda tu, ninampenda tu, hata kama hanipi, nampenda tu, hata kama sipati, nitakwenda tu. Luka 18:1. So. Akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Huyo ndio mcha Bwana, wala usikate tamaa. Anakufanyia hakufanyii, nitamcha Bwana. Yupo hayupo? Maana anasema amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo. Ninyi wote mmekusanyika hapa, mnaamini kwamba pana nguvu ya Mungu, mnaamini kwamba pana Mungu.
Sio mmekuja kutafuta manyanya sokoni. Mmekuja kumtafuta Bwana kwa sababu anapatikana. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo lazima umpende Mungu kwa moyo wako wote. Kinyume cha hapo umekuja kuangalia tu. Haleluya. Haleluya. Wengine wakamwambia Bwana Yesu, tulikuwa tunakutafuta sana, tunakutafuta. Yesu akanambia, akawaangalia akasema, mnanitafuta lakini nyinyi sio mnanitafuta kwamba mnataka kunijua. Yaani nyinyi mlinitafuta kwa sababu juzi ile mlikula mikate alafu mkafanya. Hii ndio kawaida. Mzee wa kanisa hata ukija kukutana na mtu, yaani unakutana unatoka tu unaenda kunywa chai, unakutana, unajua mzee Mwakabungu nilikuwa na shida na wewe bwana wewe. Na wakati ofisini kwako anakujua. Huyo by chance tu mmekutana. Wewe mwambie zungumza haraka na kwenda kunywa chai. Asingekuja. Unajua bwana, unajua yani bwana wewe, yani asingekuja. Kama alikuwa anakutafuta ungemuona, angekutafuta wapi? Kule unakokaa. Sasa wako wengine wanakutana na Mungu kwa hivyo kama disaster tu. Yaani mwingine kwa Mungu kama vile anakutana kama yaani inatokea kama bahati mbaya. Haleluya. Haleluya. Yaani mcha Mungu sio hivyo. Mcha Mungu hamchi Mungu kwa bahati mbaya. Yaani mcha Mungu hata kama Mungu hamsaidii chochote, ataendelea kumcha Mungu kuliko Kaini. Kwa hiyo utendaji wa mcha Mungu, anayemcha Bwana anaamini vitu kama vipo hata kama hajaviona.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki.
Mungu
Mungu alishuhudia sadaka yake,
kwa hiyo ijapokuwa
ijapokuwa amekufa bado anaishi. Kwa hiyo ni lazima tuamini mcha Mungu, mcha Bwana anaamini Mungu yupo hata kama hajamuona. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Jambo la pili linaonekana kwa mcha Mungu, unakuwa na uthibitisho wa kumpenda Mungu unapatikana katika amri zake ulizozishika. Yohana 14:21. Kwa hiyo mcha Mungu anashika amri. Mcha Bwana anashika amri. Yohana 14:21.
Yohana 14. Yeye aliye na
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
yeye ndiye.
huyo ndiye anipendaye. Wewe huna amri za Mungu, uzishiki amri za Mungu, uziweke kwenye moyo, uziweke kwenye miimo ya milango. Anasema ziwekeni kwenye miimo ya milango, zipepee. Yaani wale wa Agano la Kale walikuwa wakiingia ndani wanazikuta hivi kwenye milango. Wakati watu nilipokuwa na wakuta wasomi wanasoma, yaani kuna wengine ukiingia kwenye chumba chake kanuni zote ziko kwenye ukuta. Yaani analala hivi kitandani, akiamka anaziona pale. Yaani kuna watu wengine wana vurugu mashuleni, yaani huyu anapenda hizo mada mpaka ameziweka kwenye ukuta wa kitanda chake. Yaani akiamka hivi tu anaenda kupiga mswaki, anaanza kwanza Archimedes Principle. Akitoka kwenye kula pale anapumzika apate nguvu kidogo, anaangalia sasa wai ziko tu ili zisisahau, anazibandika kwenye ukuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumpenda Mungu, kumcha Bwana ni kuzishika amri zake. Ndugu yangu, hushiki amri za Bwana wako, wewe ni mnafiki. Mume wako anakuambia nikitoka hapa hiki usikisogeze hata hatua 5. Nimesema hivi, tutakula ugali siku ya Jumatatu, ya Jumanne na mpaka Jumatano. Alhamisi tu tutakula ubwabwa na nyama kidogo, na Jumapili tutapika nyama kwa sababu kuna kuja wageni. Halafu bwana wako anaondoka, unakula ubwabwa wiki nzima. Unampenda kweli? Bwana wako ameondoka, unakula ubwabwa wiki nzima. Nauliza wacha Mungu, unampenda kweli bwana wako? Nauliza wacha Mungu, sio dhambi kuniambia nampenda bwana wangu usimpende. Amesema naondoka hapa, Utaangalia hii bajeti yetu, utakula ugali Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamisi mpaka Ijumaa. Siku akiondoka unafungulia mbwa, unakula wali wiki nzima, siku 7 unakula wali. Alafu siku anakaribia unapangua ukoko sufuria zote, asijue kama umekula ukoko. Kama mama yangu akatupeleka, alikwenda alituzoa akatupeleka kwenye mziki, baba kati anakunywa pombe. Fungue usifungue, wengine wanafungua. Kwa hiyo kumpenda Bwana ni mcha Mungu, kinachoonekana kwanza ni kukubali zile amri. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:2. Ndiyo.
Katika hili twajua ya kwamba
Ndiyo. Katika hili tujue kwamba tunawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Yes. Faida mpaka uambiwe faida za kukusanyika. Yaani leo mpaka usomewe faida za kukusanyika. Kweli mcha Mungu leo aambiwe faida za kukusanyika, mpaka watoto waje nao wakwambie faida za kukusanyika ndio kukusanyika. Yaani mpaka usomewe Ibrania 10:25. Hebu soma Ibrania 10:25.
Ibrania 10:25. Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja
Yaani mpaka uandikiwe barua na maelekezo ya kukusanyika. Mcha Mungu unayemtuma mcha Bwana wako.
kama ilivyo
Kama hivyo desturi ya watu wengine, bali tuonyane. Ndiyo.
siku ile
Yes. Mpaka kweli uonywe. Yaani leo mpaka litokee neno la ufunuo. Mpaka litokee neno la ufunuo. Hebu soma Matendo ya Mitume 5:1. 5:1. One kisa cha mtu mmoja.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake,
Huyo mcha Mungu mwingine aliuza mali akazuia kwa siri. Sema akazuia kwa siri. Kanisa tuseme akazuia kwa siri
akazuia
sehemu ya mali. Rudia kwa sauti, akazuia kwa siri sehemu ya mali.
akazuia kwa siri sehemu ya
Huyo ni mcha Mungu huyo wa kanisa la kwanza.
mkewe naye alijua,
Na mke wake naye wamepatana, wameongea wote kwamba tunazuia hiki hakiendi. Petro na wenzake watakoma ubishi, kwani wajane ni wa kwetu sisi tu. Akazuia kwa siri.
akaleta fungu moja katika
Akaleta fungu moja, akaleta miguuni kwa nani? Huyo mcha Mungu naye wa kanisa la kwanza.
Petro naye akasema,
Sasa Petro, mpaka Petro afunuliwe, anasemaje Petro?
Anania, kwa nini shetani
Anania. Yaani kwa mfano kwa leo unamshika bega kwanza, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mpaka tufanye na sensa. Mtumishi wa Mungu Anania, tufanye sensa. Yaani tu tunakuwekea na watu wa kuangalia unaingia wapi hapo unatoka wapi. Mtumishi wa Mungu, hebu soma haya maneno maombi, neno zuri kabisa. Kwa nini shetani
kujaza moyo wako kumwambia
amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
ilipokuwa kwako,
Ulipokuwa unakifanyia mauzo hakikuwa chako, hakikuwa mali yako.
ilikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa,
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, fedha unazo,
thamani yake ilikuwa katika uwezo wako.
thamani ya hiyo fedha iko katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka
Ilikuwaje hata ukaliweka neno hili moyoni mwako?
kumwambia
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali umemwambia Mungu.
bali Anania aliposikia maneno
Anania anapoyasikia maneno ya kinabii akaanguka akafa.
akaanguka,
Sema akaanguka akafa.
akaanguka.
Yaani leo mcha Mungu mpaka uambiwe maneno kama hayo ndio akili inashtuka mbona kama vile unalala kwenye usingizi eh? Mcha Mungu hahitaji maneno kama hayo.
Mcha Mungu anahitaji haya tu. Anamwambia mwanamke mpumbavu wewe, mema tu yapate mema tu, alafu mabaya apewe nani? Wewe ndio mcha Mungu. Ayubu anamwambia mwanamke mpumbavu wewe, tena hazikutoshi, ni mkufuru huyu Mungu, alafu nife tenda kuungua kule na moto. Yaani mema yaje tu kwangu mimi, alafu mabaya kayakiwa nani? Unajua kuna vitu vingine vya kushangaza, yaani wewe unataka vitu vizuri tu, vibaya naye apewe nani? Wewe ushangilie fimbo za wenzio tu, ukichapa wewe unasema mkufuru Mungu. Unafurahia fimbo za wenzio tu. Amen. Amina. Amen. Kwa hiyo kwa mcha Mungu tunaona kutii amri. Huyu mcha Mungu hakuwa mtii wa amri, na alikuwa mjanja hata mbele ya baraza la wazee. Alimfundisha tabia hiyo na mke wake naye. Unajua kuna wengine wanafanana, akisema nitakuletea kufanana nayo, wanafanana. Ndugu yangu, ukisikia tu kwamba kidogo, usichelewe, we wahi, mnyang'anye simu zake zote pindi, alafu wahi kwenda kuuliza. Na hata ukiwa umemnyang'anya huwa wanajadili kwanza, tangu unapoanza Januari kwanza, wanapeana maneno ya kusema, maana kuna wengine wanapatana. Amen. Kama wale walipatana, wakija mitume nao wakikuuliza jibu hivyo. Kufuatilia fuatilia tu viwanja vya watu, jibu hivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunayotamani kukiona kwa mcha Mungu ni uthibitisho wa kumpenda Mungu unaopatikana katika kuzitii amri. Uko peke yako, mcha Mungu mwingine Yusufu, Yusufu na mwanamke mkubwa Potifa. Yusufu kaambiwa na bwana wake, sio kama unaweza kupasoma pale, vitu vingine siviandaagi, hivyo vinakutosha wewe hapa hapa. Mcha Mungu mwingine anayetii amri, Yusufu, Yusufu, Yusufu. Amenitendeje uovu huu nimkose Bwana? Yaani mwingine, yaani kuna mcha Mungu mwingine ukimpeleka kwenye, wengine wanaliaga eti kwenye mambo ambayo sio ya maana. Eti umempa zawadi analia, kapewa zawadi analia, kafurahi sana analia. Sija kuona ukilia kwenye dhambi. Wewe unaiswaga ulii kwenye dhambi. Hebu soma pale Yusufu anasema nitendeje uovu?
Biblia inasema
Biblia inasemaje? Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu. Unasikia hiyo? Bwana wangu hajui.
Kitu kilichowekwa kwangu na vyote
Aha. Na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii isipokuwa mimi. Wala hakunizuia chochote ila wewe tu, kwa sababu ni mke wake.
Nifanyeje ubaya?
Sasa sikiliza mcha Mungu anaposema,
Nifanyeje ubaya?
nifanyeje ubaya huu mkubwa? Hebu sema nifanyeje ubaya huu mkubwa?
Nifanyeje ubaya?
Aha.
Nikamkose Mungu?
Nikamkose Mungu. Akawa anazidi kumsumbua siku baada ya siku, hakumsikia wala kuongea naye tena, ndo alikuwa anamkwepa kabisa. Niliwahi kazi ofisi moja nikiwa kijana, sijaoa. Kwa kuna PS mmoja huyo, yeye ni wa shamba, mimi niko agronomy, mimi karani wa agronomy, yeye ni mhudumu wa shamba. Mimi mhudumu wangu alikuwa wa kiume anaitwa Mabula, Msukuma mmoja ndio alikuwa ananihudumia kupeleka barua zangu, ananihudumia kupeleka ripoti zangu, Huyo binti hanihusu, lakini nikienda Jumamosi naye anakuja, anakaa kule kwenye kona, alafu anaanza nikutengenezee chai Madulago. Naambia chai ya nini? Jagi nipo najua nitatengeneza. Hivyo hivyo hata siku ya kazi tukiwepo, Mabula yupo, yeye yupo. Kaka Madulago nikuletee chai. Naambia chai ya nini? Mabula atanitengenezea. Maneno yale yalimkera, akawa ananisonya baadaye. Kasema kaka huyu simpendi kweli kweli. Simpendi kwa sababu nimekataa simtengenezee chai. Unaona hiyo? Nilikuwa kijana sijaoa kabisa. Kwa hiyo anataka anitengenezee chai. Madhari yeye sio anayemtengenezea chai. Sasa Yusufu alikuwa na tabia mbaya, tabia nzuri kama hiyo. Akasema nitendeje uovu huu, nimkose nani? Mcha Mungu anaangalia amri. Mcha Mungu haangalii vinavyomfaidisha yeye, anaangalia vinavyomfaidisha Mungu. Ufike mahali ujilaumu mwenyewe, nitendeje uovu huu, nimkose nani? Cha Mungu tunapita tu, yani tunapita tu hapa, ni kama vile anayesubiri mtu gari la kupanda, tunapita tu hapa, hatukai muda mrefu, tunapita tu. Haya ni ya muda tu, na hivyo vinavyotusumbua ni vya mwili ambao tutauacha hapa. Unanielewa cha Mungu? Unanielewa watumishi wa Mungu? Hii ni dhana umepewa uitumie, yaani mwili wako ni zana umepewa uitumie. Wabarikiwa waliopiga ngoma wakati umeme haupo, wabarikiwa waliotoka wakapiga makofi yao wakati. Maana yake huu mwili tumepewa tuutumie, baada ya hapo tunaufukia. Jana tulifukia mwili, jana tukufukia mwili, jana tumefukia mwili, hatukufukia mwili, hatukufukia. Na wako pia tutaufukia, na kwangu pia utafukiwa. Hata waseme alipenda hii suti, unifukie na hii, baadaye atabaki mafuvu hivi, ukilifungua tena hujui ni huyu au sio. Jamani, hii shepu ni kwa sababu kuna nyama tu zimetoka toka, zikitobolewa hapa hujui nani na Haleluya, haleluya. Utanitafuta wewe kwenye maskulu yote yatakayokuwepo pale, utajua kwamba yakifukuliwa yakawekwa hapo, utatafuta wewe, pengine wewe unajua alama zangu za ndani, au ujue mapengo yangu yalipokaa, ulijue taa yangu ilipo, utanitafuta. Kuna mtu mmoja alitafuta mtoto wake, alikuwa mlemavu mmoja, magari yakagongana, Kamata na Mzalendo zikawaka moto zote. Kamata walikuwa wameweka nondo kwenye madirisha, hawawezi kutoka. Moto ulipoungua uliwachoma, walikufa. Wenye Kamata ndo walikufa wengi kuliko kwenye Mzalendo, sababu kwenye Mzalendo hakuna vyuma, walipasua vioo wakatoka, lakini kwenye Kamata unatakiwa utoke mlangoni. Walikufa wengi kwenye Kamata kuliko kwenye Mzalendo. Baba mtu alikwenda mara ya kwanza, alichambua zile nyama ikashindikana. Akarudi tena siku ya pili, wakasema maiti zote zilizowekwa mochwari ni hizi zilizoungua. Akaangalia tena na ndugu zake wakatafuta tena, ikashindikana, wakarudi tena. Basi tukafanye tu mambo mengine haya. Msiba basi, huyu hatuwezi kuokota maiti ya mtu yoyote, maana nyama zote zimekuwa finyango finyango tu, hujui ipi kichwa hiki kimechanganywa na hiki, mguu huu umewekwa na huu, hujui wa mtoto wako ni upi. Ukazike nyama za tofauti za nini? Wacha serikali ikafukie. Wakaja huku wakafanya tu mambo ya msiba, hawakuchukua nyama yoyote. Maana unakuta limechukua kichwa cha huyu kikawekwa na nyama ya huyu, imechukua hiki kikawekwa na huyu, mali tukumekuwa kuna kichwa na miguu, ni vya kwako vyote. Anasema tumeviacha bwana. Tumeenda siku ya kwanza tumemtazama ndugu yetu tumekosa. Siku ya pili tumetazama tena tumekosa. Iliyobakia tu tujue naye alikufa kwenye moto basi. Haleluya. Kwa hiyo hii miili tunayopewa tunaitumia, isikuendeshe wewe, isikuendeshe. Umche Mungu ukizifuata amri za Bwana. Jambo la tatu linalopatikana kwa mcha Mungu, ukweli katika kumpenda Mungu na kuwathibitishia watoto wako wote amri za Mungu. Yaani mcha Mungu na watoto wako. Kuna mwingine mcha Mungu yuko hapa, watoto wake hawaambii hicho tena, ndo anawaachia shughuli yake. Wewe utakaa hapa, atakayekuja mwambie mama kaenda kwenye ibada. Wewe utakaa hapa, atakayekuja mwambie mama yuko kanisani. Wewe utakaa hapa, wakipiga hodi, hebu nipigie nishtue kidogo.
Mtoto wako. Mcha Mungu na mtoto wake naye anamfundisha amri za nani? Za Mungu. Jamani, Isaka alisemaje kwa baba yake? Isaka amesemaje kwa baba yake? Hebu naomba tufungulie pale wasikie. Mcha Mungu anamwelekeza na mtoto wake. Isaka alimwambiaje baba yake? Wewe utakuwa unanisaidia kwenye project ya miaka hiyo mbele. Nikitaja andiko unawahi hapo kwenye project watu wasome. Anawaambia na watoto wake. Wengine watoto wao, kalaleni nataka tuombe. Kalaleni tuombe. Nanye kelele zimezidi, kalaleni tuombe. Kalaleni tuombe. Wewe mcha Mungu, wewe mcha Bwana, alafu unaambia toka kalaleni tuombe. Kama watu wakafukuzwa, ondokeni, kuna mgeni hapa. Ondokeni, wajue kwamba ndio unasalimiaje wageni.
Mwanzo 24 mstari wa 3. Biblia inasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Isaka anasema na Ibrahimu baba yake, akanena naye, baba yangu, mimi hapa mwanangu.
akinena, babangu,
Akamwambia babake, tazama moto upo na kuni zipo, iko wapi mwanakondoo wa sadaka? Isaka anauliza kwa sababu walipokuwa wanakwenda alikuwa anapewa sadaka. Amen. Amina. Alikuwa anampa sadaka. Mimi watoto nawaambia kabisa, sadaka hii sadaka hii ni ya shule ya watoto, sadaka hii ni ya ibada kuu. Tuna vikapu viwili, kikapu hiki na kikapu hiki. Ukienda kula biskuti ukanunua chips, sadaka ndio kwambia ukatoe kwenye sadaka, kwenye vikapu hivi, utajua. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Mcha Bwana anawafundisha na watoto wake nao namna ya kumcha Bwana. Ndio maana watoto wengine huwezi wewe mtoto mwingine wewe mnaabudu kanisa gani? Ah, pale mjini, pale mjini, pale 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 pale. Kanisa lilo linaitwaje? Pale pale. Lina taratibu za ibada zikoje? Taratibu za ibada. Haya, tunakunywa uji, siku nyingine tunakula juisi na biskuti. Zikoje taratibu za ibada? Mtoto wa mcha Mungu. Amen. Mtoto wa nani huyo? Lakini mtoto wa mcha Mungu Ibrahimu akamwambia baba, ngoja nikwambie, nikuulize swali tu. Yaani baba unieleze nielewe. Baba, tunaenda karibu na madhabahu. Umenishikisha mimi kuni, umenishikisha moto. Sadaka ya kondoo wa kuteketeza yuko wapi? Alimjibu maneno gani mtoto wake? Ilikuwa swali gumu. Alimjibu vipi? Ibrahimu akasema Mungu atanipatia mwana kondoo, kwa sababu anajua kabisa Mungu atanipatia mwana kondoo. Kwa nini? Kondoo wa kwanza ulikuwa wewe, nimepewa wewe, nimeambiwa nikutoe. Sasa leo amenidai wewe, sikwambii kwamba unakwenda kutoa wewe, lakini huyo aliyeniambia twende na wewe atanipatia mwana kondoo kama atapenda kunipatia. Tabia ya mcha Mungu, tabia ya nani hiyo? Tabia ya nani? Ya mcha Mungu. Anamwelekeza mwanaye. Wakati mwingine hata wacha Mungu anasema hivi ni ukweli. Wewe kwa mcha Mungu anatengeneza ukweli katika kumpenda Mungu na kuwashirikisha watoto wake amri za Mungu. Sawa sawa. Kwani Mungu alikuwa ananiuliza kitu hiki? Mtoto ajue. Mimi nasema tunawafundisha Sunday school watoto, alafu tunawaruhusu nendeni nyumbani. Waende nyumbani kufanya nini? Wakae mahali maalum, watafutiwe jana wakae, wajue mchungaji anahubiri hivi, wajue taratibu ziko hivi. Mcha Mungu unaelekeza watoto wako namna ya kumcha Mungu na heshima kanisani, naye hata sahau mpaka atakapokuwa mzee. Unaondoka, unawaacha watoto, unakimbia wewe, unawaacha watoto. Mgeni akija unataka kuomba, unawafukuza kwanza, ondokeni, nenda kalale ndani, kalale. Alafu unaomba na mgeni, atajua, atajua, atajua. Mcha Mungu unaenda kutoa fungu la kumi, mtoto ajui fungu la kumi linatolewaje.
Atajua. Usibishane na watoto wengine leo hawataki kutoa mafungu ya kumi, hawakufundishwa na hawajuagi linatolewa vipi. Hata baba yake anapotoa hajawahi kumuona. Kwa mtu mmoja akawa anasema mimi yani nashangaa, baba hajawahi kumuona anaenda kwenye nyumba yoyote ya ibada, alafu anavuta gozo tu. Mimi nimempata Yesu, sasa sitaki anisumbue kwa sababu sijawahi kumuona anaenda chumba yoyote ya ibada. Mcha Mungu anamuelekeza mtoto wake namna ya kumcha nani? Uwaambie na watoto wako, uwaelekeze. Na akasema hata Pasaka mtakapomla Pasaka, muwaeleze watoto wenu kwa nini mnakula Pasaka. Jamani, sio waliambiwa hivi? Hawakuambiwa hivi? Waambieni, wakati ule walipokuwa wanakufa wazaliwa wa kwanza, Mungu aliagiza malaika, alipita juu ya nyumba zetu. Tunaikumbuka ile siku, wanasema Passover. Passover ni kupita juu ya wana wa Israeli wanakumbuka ile kwamba walipokuwa watoto wao wanazaliwa wakawa wanakufa, Mungu akawaambia mtaweka damu katika miimo ya milango yenu, anapopita yule mharibu hatashughulika na uzao wenu. Wakashangaa nyumba za jirani waliozaliwa wa kwanza wanakufa, kwao hawakufa. Wakasema Bwana akaruhusu malaika akapita juu ya nyumba zetu. Maana Pasaka tafsiri yake juu ya mharibu alipita juu ya. Sema amen, sema amina. Na akasema mtamla hivi na mtawaeleza watoto wenu wajue kwa nini mnakula Pasaka. Na ndio maana hata Yesu alipokuja Pasaka alikuta. Pasaka sio kwa sababu Yesu alikuwepo, Pasaka ameikuta. Haleluya, haleluya. Nazungumza haya kwa sababu ya watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto unamwelekeza, mtoto unamwelekeza maombi. Mtoto wangu wakati mwingine nawaambia, namwamsha kabisa. Hata jana nimemwamsha Grace. Kaambia kama unasikia usingizi kaa hapa. Na nikusikia unavyoomba, nikusikia unavyoomba. Mpaka kale kadogo dogo kale kadogo dogo. Nikusikia unavyoomba. Ili kesho ukiacha kuomba, usije kusema baba alinifundisha kutokuomba. Uje useme mwenyewe tu baba alinifundisha, lakini mwenyewe ndio nimeamua kukengeuka. Sio baba yangu. Sema amen. Sema amina. Sio wazazi wangu. Kuna wakati nilipokuwa napata shida kwenye nyumba za kupanga, nilikuwa nawakurupusha, nawaambia twendeni kanisani. Hizi nyumba za watu za wapanga za wao wasiomjua Yesu wetu, tutakosa uhuru wa kuomba. Twende tukaombee kanisani. Siku moja mtoto wangu mmoja, mtoto wa kwanza akawa anamwambia mama yake, sasa mama, tunaenda kanisani kule afu tunaenda kuomba sisi tu. Sasa mama, sasa tulikuwa tunaombea hapa hapa nyumbani. Nikamwambia sitaki muombe nyumbani, tutashindwa kuomba kwa uhuru. Twendeni tukaombe maombi ya kulala kanisani. Tunaburuzana, wanakaa hapo, tunaanza maombi lisaa lizima tumalize, tufanye hivi. Maana yake na watoto wako uwafundishe namna ya kumcha Mungu. Umepewa dhamana. Hata Musa alipokuwa anaishi akasema alikataa kuishi kwenye nyumba ya Farao kwa sababu alijua huu sio kwetu. Alikataa. Watoto leo wanatuasi kwa sababu ya matendo yetu. Mtoto anaasi imani yako kwa sababu ya matendo yako. Mnajifanya mnaomba, kumbe mnafinyana huko ndani. Kwenzi kuna walokole fulani, kwenzi anapiga mke wake, mke wake akilia na yeye anatia haleluya, haleluya, yeye alipofika. Bwana akawa ananiuliza habari kumcha nani? Kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Waelekeze watoto wako, watakukumbuka katika lipi baba, watakujua katika lipi. Tokeni nendeni nyumbani, nendeni nyumbani, waende nyumbani wakafanya nini? Waelekeze namna ya kukaa kwa Mungu kwa nidhamu. Nakwambia mtoto huyo mtundu sana, mtoto wako unashindwa kumdiscipline anyamaza. Mtoto anaweza kuzidi wewe mzazi. Maisha ya mcha Mungu. Sema amen. Watoto wasumbufu sana. Kwa mfano alikuja na mtoto anayelia, anaweza akaacha ibada akaondoka nyumbani kwa sababu mtoto analia. Muandae. Alafu huku unaongea naye. Mwanangu, kwanza unaanza kuongea naye yuko tumboni. Akitoka huku nje, Mwanangu, tupo kanisani hapa mwanangu, mbona unapiga kelele? Mungu hapendi mwanangu. We mtoto wewe, na unanisumbua hata nini? We mtoto wewe, tuko hapa, Mungu yuko hapa naye anatuona. We mtoto, simtoe nje. We mtoto wewe, kila siku maneno hayo, kanajua sasa, kanaanza kujua. Amina. Haya ndio maisha ya mcha nani? Ya mcha Mungu. Tunachelewa sana, shetani anatuwahi. Wakati mwingine tunaongea mpaka akiwa tumboni, unaongea naye akiwa tumboni. Wewe mtoto yuko tumboni, vurugu zinaanza. Mtoto yuko tumboni, mnaanza kukemeana maombi. Yaani mtoto yuko tumboni, mnagombezana maombi, unanipigia kelele, unanipigia kelele. Kama baba mimi naomba, unanipigia kelele, nakwambia kaombe sebuleni, unafikia akasikia. Akasikia kwa mtoto yuko tumboni. Mtoto tumboni asikii, anasikia, anasikia. Jina la Baba libarikiwe sana. Jambo la nne, anakuwa mtii na mwaminifu. Zaburi 119. Ndio. Naam. Anakuwa mtii alafu anakuwa mwaminifu, ndio mcha Bwana. Yaani mpaka watu mpaka wawekewe sanamu kweli ndio wajue kuna Mungu kabisa. Watu kuogopa kule sasa tuna mtu, mimi nashangaa yani makanisa watu wa leo mpaka kanisani humu wanachumbiana kanisani. Yaani leo si makanisa ya Kipentekoste hayana hizo picha na sanamu zilizowekwa misumari na nini shida. Yaani wengine wanaona kama vile ukumbi wa dansi. Amen. Lakini sisi tulikuwa tunaogopa yale makanisa yetu yale, ukaombe peke yako usiku, ndugu yangu, wewe una moyo. Hey, unalikuta libaba kama linalia, alafu sio moja. Hey. Yale makanisa yetu aja tule. Yaani kwanza unakuta vile vituo ukivikuta huko vilivyowekwa wanavyotia huruma hivi. Yaani ukipita wanavyotia huruma hivi. Maana kati mwingine unasema asa kama yani wale afu wale walivyowekwa pale. Ukipita huku kama anakuangalia, ukipita huku kama anakuangalia. Yaani kote kote ukipita kama anakuangalia. Haya makanisa yetu yani, umwambie mtu kuna maombi ya kukesha ukakeshe peke yako. Mtagombana maana yake kuna kitaa kinawaka hapo. Ukiangalia pale mbele pana liweka linatia huruma. Yaani ukipita humo kwenye kona humo walipowekwa, alianguka, anayefanya hivi, aliyechuchumaa, aliyeshika hiki. Yaani humo ukisema nikafanya maombi peke yako unaweza ukaogopa.